Ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika ulumul Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama almutlaqu walmuqayyadu. Almutlaqu walmuqayyadu. Tukizungumzia almutlaq, tunazungumzia ni jambo ambalo limeachwa huru moja kwa moja. Maana yake mtu anaweza kulifanya vile apendavyo na vile awezavyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Walmuqayyad, almuqayyad ni ile ambayo imewekewa taratibu au mwongozo katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mzee Magoma ananielewa eh? Yani tunataka tufahamu almutlaqu ni nini, tufahamu almuqayyadu ni nini. Tukifahamu vizuri mutlaqu ni nini na tukafahamu vizuri muqayyadu ni nini, bila shaka tutakuwa na akili sawa sawa, na bila shaka tutakayoyafasiri yatakuwa vizuri, lakini kadhalika hata ahkami shar'i, hukumu za kisharia tutazitoa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Almutlaqu walmuqayyad. Ma huwa almutlaqu? Mutlaqi ni nini? Sasa ndio tunataka tuanze kuijua mutlaqi ni nini, yani taarifu yake. Tunakwenda sawa? Almutlaqu, tukizungumzia mutlaqi ni nini? Ma dalla ala alhaqiqati bila qaidin, ni ile ambayo inayojulisha hakika, yani imeamu, imevienea vitu vyote, bila qaidin, bila ya maelekezo ndani yake. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Askari yoyote mwenye gwanda asiingie humu ndani. Umenielewa vizuri? Askari yoyote mwenye gwanda asiingie humu ndani. Wamekatazwa wote hapo. Ukisikia lugha hiyo, wamekatazwa wote. Sasa mawahabi wana tatizo hilo la uelewa wa namna hiyo. Akisikia askari wote wasiye na gwanda wasiingie humu ndani, yeye anakataza wote kabisa wasiingie.
Ndio shida ya hawa jamaa walivyo katika mazingira kama, yani sehemu ya kaidi yeye anaweka mutlaq. Ndio shida yao jinsi ilivyo. Mzee Magoma ananielewa vizuri ile. Sawa. Kwa hiyo ukisikia hivyo, na ndio hapo tunapokuwa tunapoachana nao katika ufahamu, tunasema hawa ufahamu wao ni wahovyo, ni kwa sababu hizo. Yeye hachukui tena ile, kwa maana waliotajwa hapa ni wenye gwanda. Yeye hachukui hivyo, yeye anachukua maana yake wamekatazwa wote kabisa. Anaambiwa hapana, hapa mbona hapaonyeshi wote? Yeye anasema wote. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, ma laisa minhu, lile ambalo halimo katika hiyo dini. Anaambiwa sasa hapa kuna kaidi, kuna ma huwa minhu, kuna lilokuwemo. Yeye na hakuna hiyo. Ufahamu wa hovyo haujawahi kuonekana katika dunia hii. So nakwenda sawa. Sasa wao ni hivyo. Askari yote ambaye mwenye gwanda asiingie humu ndani, yeye anatafsiri wote, na hata wale wasiokuwa na magwanda hawatakiwi kuingia. Yani hawa watu. Alafu na mishipa shingo na msimama ni hatari. Sasa muqayyad ni nini? Ma dalla almutlaqu ni nini? Tunasema ma dalla ala alhaqiqati bila qaidin, ni ile ambayo inajulisha amu, imekusanya vitu vyote bila ya mwongozo. Ukisema askari yoyote asiingie humu ndani, hiyo inaitwa nini? Almutlaqu. Maana yake umekusanya wote, hakuna uliomvua au uliomtoa katika hao. Tunakwenda sawa? Sasa ukisikia askari yoyote mwenye magwanda asiingie humu ndani, yeye sasa Wahabi anakutafsiria kwa maana kwa lugha ya askari yoyote asiingie humu ndani. Si unaona matatizo ya akili hawa watu wanakuwa na shida hiyo ya uelewa wa hali ya namna hiyo. Na hiyo sasa sio kwa Wahabi mdogo, kuanzia yule aliyowaasisia mpaka huyu wa mwisho, ni hivi hivi ndio uelewa wao unavyokuwa. Shida yao iko hapo. Yaani ni kaugonjwa fulani wanaambukizana ambukizana hivi mpaka wanafikia katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Fahuwa yatanawalu wahidan, nayo hii tunapozungumza mutlaka inakusudiwa ni jambo zima kabisa, mabiduni tayini, bila ya kubainishwa, ya kuainishwa kwamba wa hivi wa vile wa vile. Tukisema tu askari wote wasiingie humu ndani, maana yake hapo ni jambo zima, kila anayeitwa askari hatakiwi kuingia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Biduni tayin, bila ya kuainishwa. Lakini ukisema mwenye magwanda umeshaweka kaidi hiyo. Tunakwenda sawa? Manjarra thaubahu khuyalaa, mwenye kuburuza nguo yake hali ya kuwa anafanya nini? Kibri. Maanake kuna kuburuza nguo bila ya sasa. Sasa mtu anatafsiri tu ile famazada tahta fa finnar. Unaona watu uelewa wao jinsi ulivyo. Ndio maana tunasema shida sio aya, shida sio hadithi, shida sio maneno ya wanavyoni, shida ni uelewa. Ndio tatizo la jamaa zetu hawa. Tunakwenda sawa? Wa akthar wuquihi, na mara nyingi sana almutlaq huwa inapatikana annakira, inakuwa ni nakira. Nakira maana yake inakuja katika hali ya fumbo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Almutlaq mara nyingi inakuwa ni nakira. Tunaelewana vizuri? Nakira maana yake inakuwa ni ile neno alina alifu na lamu. Sawa? Tunaelewana vizuri? Linakuwa halina alifu na hiyo ndio nakira katika mazingira kama haya. Tena hii inakuja fil ithbati, katika kuthibitisha. Fa fi lafdhin, katika neno raqbatin, shingo. Kwanza hapa mtakwenda mtanambia katika fani ya balagha, hii raqaba imetajwa hapa shingo. Sawa. Min qawlihi ta'ala, katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema fatahriru raqabatin, umwache huru, uache huru shingo. Tafsiri ya Kiwahabi hiyo, uache huru nini? Si ndo wazee wa dhahiri, wazee wa neno kwa neno, wazee wa dhahiri, wao wanatafsiri dhahiria. Sasa shingo inatakiwa liachwe. Haya, sasa kazi unayo. Yaani ikitokea mtu labda amefanya makosa akajikuta amemuua mtu lakini bila kukusudia, sawa, baadaye ikaja kubainika kwamba amemuua mtu bila ya kukusudia, Moja katika hukumu zake ni tahriru raqabatin, kumwacha huru mtumwa. Sasa hii mtumwa hapa pametajwa shingo, lakini hii ni maana nyie mnaelewa kwa nini imetajwa hii raqaba, shingo. Tunakwenda vizuri? Hizi ni istiara, tunakwenda sawa? Istiara. Kwa hiyo unaliacha shingo au unamwacha mtumwa huru katika hali za namna hiyo. Sasa ile neno fatahriru raqbatin, umwache huru mtumwa. Hapa jamani, pameelekezwa mtumwa wa namna gani? Hapana, hiyo ndio inaitwa almutlaqu, kwa maana imewachwa moja kwa moja, yani haikuwekewa kaifia zake, kwa maana anaachwa kwa hivi kwa vile kwa hiyo sasa ni juu yako wewe mwenyewe katika hali za namna hiyo. Na ndio maana tunawaambia pia katika baadhi ya majambo, katika baadhi ya ibada, kuna ibada zinaitwa almutlaqu, hazikuwekewa utaratibu maalum wala hazikuwekewa namna maalum, ni wewe mwenyewe jinsi utakavyoamua kuzifanya. Hapa yenyewe linakwambia linataka aya ya hiyo ibada, wakati ni mutlaq. Mutlaq manake imeachwa huru. Tunakwenda sawa? Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika swala la dua, sawa? Ad-du'a, au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Aya, kuna kaifia pale kwamba ifanywe kwa hivi, ifanywe kwa vile, ifanywe kwa vile, imeelezwa hapo. Yeye amesema tu dua ni basi, jambo limekwisha. Sasa ni ibada gani, inafanywaje, kwa utaratibu gani, kwa mazingira gani, sehemu gani, hiyo umeachiwa wewe mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Hii ndio inaitwa almutlaqu. Tunakwenda sawa? Qauli fa tahriru raqaba, ay fa alayhi tahriru raqabatin, ni wajibu juu yake mtu huyo aliyofanya makosa hayo afanyeje? Amwache huru mtumwa. Hiyo ni tafsiri ya kimaarifa. Tafsiri ya kiwahabi, aache huru shingo. Sasa mtajua wenyewe shingo tunaliachaje huru? Mzee Duncan, si unanielewa Sheikh? Wao mabwana wanatafsiri shingo mzee. Rakba ni shingo.
Shingo kama shingo.
Shingo kama shingo. Sasa sijui unamwacha unaliachaje huru shingo? Wanajua wenyewe. Maana wana hatari hawa watu. Fa innahu yatanawalu huna itqu insanin mamlukin. Anasema hakika kinachokusudiwa hapa ni kumwacha huru mwanadamu aliyemilikiwa biduni qaidin, bila ya mwongozo kwamba anatakiwa aliyomilikiwa awe kadha awe haikusema hivyo. Ni mwanadamu yoyote ambaye ni mtumwa aachwe huru katika hali za namna yetu. Nakwenda sawa? Tena qaidi al-iman, wala haikuambiwa kwamba inatakiwa awe ni mtumwa Muislamu au kufri au awe ni mtumwa kafiri. Haikusemwa hivyo. Wa hadha yu'tabaru itlaqan, na kwa sababu haikuwekewa kaidi kwa maana mwongozo, hii inatambulika ya kwamba itlaqan, imeachwa moja kwa moja, kwa maana we mwenyewe utaangalia ni mtumwa Muislamu au ni mtumwa kafiri, wote ni sawa tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Liannahu, kwa sababu neno hili acha huru, shai'un fi jinsi al-abid, limewaenea jinsi ya wote wale wakina nani? Watumwa. Akiwa ni katika jinsi ya mu'minin wenye imani sawa, akiwa ni katika jinsia ya makafiri ni sawa tu, wanaachwa huru katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hizi fani jamaa zetu wanazikosa na watakutamkia kwamba fani hizi wanazo mdomoni, lakini kimaarifa ni 0.0.00. Ukitaka kulijua hilo, we fuata tu zile audio zao zenye mwangwi zile, utapata kufahamu mambo mengi tu. Utabaini ya kwamba sehemu inapopelekwa hukumu ya mutlaka, sawa, sehemu ambapo kuna kaidi, yeye analeta hukumu ya mutlaka. Unashangaa huyu jamaa haoni hapa, lakini ndio summum bukumun umyun fahum la yaqilun. Malizia hiyo ndo nzuri. Tunakwenda sawa? Wa huwa aidha nakira, nayo kadhalika ukilitazama neno hii raqbati lina alifu na lam, halina, hii ni nakira. Na nyewe mmesoma katika balagha, nakira zimegawanyika.
Kuna wakati inaweza ikaja nakira tadullu ala tanwi, aina zake katika hali za namna hiyo, tadullu ala alkuthra, sawa na mfano wa hayo nyinyi mnajua. Fil ithbati, katika kuthibitisha, lianna almaana fa alayhi tahriru raqabatin, kwa sababu maana ni juu yake huyu aliyofanya makosa kumwacha huru mtumwa. Tunakwenda sawa. Wa kaqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kama katika kauli ya Bwana Mtume Muhammadin, Mtume anasema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa yoyote inayosihi isipokuwa lazima ifungishwe na walii. Tunakwenda sawa. La nikaha illa biwali, hakuna ndoa yoyote itakayofungishwa ikawa sahihi isipokuwa lazima apatikane walii. Sheikh, umenielewa? Hapa nimesema la nikaha illa biwali, afu nikasema hakuna ndoa yoyote itakayofungishwa ikawa sahihi isipokuwa aifungishe nani? Walii. Hii ndio inaitwa ijazu kiswari, ijazi ya kuondosha maneno kibalagha. Sawa. Watakunu bihadhfi kalimatin, na inakuwa kwa kuondosha neno moja au jumlatin, au sentesi nzima, au akthara, au zaidi hata ya sentesi katika hali za namna hiyo. Sasa la nikaha, ukitafsiri kwa hivi vitu, hakuna ndoa illa biwali, isipokuwa kwa walii. Hakuna ndoa wapi? Hakuna ndoa katika mazingira gani? Hakuna ndoa nini? Sawa. Kwa hiyo hakuna ndoa yoyote inayoswihi ikawa sawa sawa kwa kufungwa kwake illa biwalii, isipokuwa apatikane walii atakayoisimamia na kufungisha ndoa hiyo. Na walii nyinyi mnamjua, walii ni baba, baba wa mtoto wa kike, huyo ndo nani? Walii. Kisha baada ya hapo akikosekana baba, sawa, akikosekana baba anakuja nani katika uwalii? Kaka. Akikosekana kaka anakuja babu. Akikosekana babu ndo anakuja baba mdogo na baba mkubwa hapa. Kwa hiyo baba mdogo na baba mkubwa wako mbali sana. Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kuozesha, tunakwenda sawa, dada yake, alafu kuna baba mkubwa au baba mdogo, kaka yupo, walii wa kwanza ni nani? Ni kaka. Sasa wale kina baba sema haiwezekani, kijana ana adabu, fungisha ndoa mbele yangu mimi eh? Wewe ni haki yako, isipokuwa lazima na wewe na lugha nzuri, kwa sababu wale ni wazazi, ongea nao vizuri, sawa, au wape wewe fursa, baba ungemwozesha, hamna shida, mambo yanakwenda sawa. Tunaenda vizuri eh? Tunaelewana eh? Kwa hiyo walii hawi mwanamke, tuelewane vizuri. Mjomba ni mama. Walii hawi mwanamke, walii anakuwa ni nani? Sasa kama yule mtu anayetakiwa kuolewa hana walii, ndio inatakiwa aende kwa kadhi. Sasa kadhi ndio mwenye jukumu hilo sasa la kufanyaje, la kumwoza. Kadhi hakuna, sasa atafutwe shekhe sasa. Sawa, zipo taratibu zifatwe, shekhe atakuwa wali, ikiwa wali hakuna, lakini yupo, eti yupo kijijini lakini hana taarifa, hakuna hiyo, lazima taarifa wali awe nayo. Sawa. Mtume anasema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa yoyote itakayofungwa ikawa sahihi isipokuwa lazima ndoa hiyo afungishe nani? Walii. Tunaona sawa. Wa hadha mutlaqun, hadithi hii ukiitazama kwa mujibu wa watu wa ulumul Quran, hukumu yake nini? Ni mutlaqu, kwa maana imeacha wazi kabisa wa walii ambao wanaotakiwa. Tunakwenda sawa. Aidan fi jinsi al-awliya, kadhalika hii ni mutlaq aidan fi jinsi al-awliya, katika jinsia ya mawalii, sawaan kana rashidan au ghaira rashidin, ni sawasawa huyo walii akiwa ni mwema au hata akiwa ni muovu, anafungisha ndoa tu. Hauwezi kusema ana huyu ndio baba yake lakini mlevi, hatuna haja ya yeye kutufungisha ndoa. Hakuna hiyo, walii yupo. Na kwa kuwa hadithi ni mutlaqu, haijaweka kaidi katika hali za namna hii, haijaweka muongozo walii aweje.
Basi katika mazingira kama haya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii hadithi inaonyesha kwamba ni mutlaqu. Kwa hali hiyo, wali akiwa mwema atafungisha ndoa, akiwa muovu atafungisha ndoa, na ndoa inaswihi kwa wema wake na inaswihi kwa uovu wake pia, kwa sababu uovu wake yeye hauharibu ndoa, au wema wake yeye sio sharti la kuswihi kwa ndoa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo katika hali hizi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri.
Allahumma amin.
Tunaelewana vizuri eh? Sasa shida inapokuja, darasa yetu litakalofuata tutakwenda kutazama almuqayyad. Muqayyad ni nini sasa? Hapa tumemwona almutlaqu. Kwa hiyo aya yoyote utakayoisoma, hadithi yoyote ya Bwana Mtume utakayoisoma, itazame katika misingi ya sharia kwa mujibu wa fani ya ulumul Quran. Je, inasemaje? Hiyo aya ina kaidi, ina maelekezo? Hiyo hadithi ina maelekezo au ni mutlaqu? Kwa maana imekuja mutlaq kama ila nikaha illa biwali, hii ni mutlaq, tunaona ni moja kwa moja imeachwa wazi kabisa, kwa maana hakuna ndoa itakayofungwa isipokuwa kwa wali. Kwa hiyo wali awe mlevi atafungisha ndoa, wali awe mcha Mungu atafungisha ndoa, haina shida katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yani uovu wa wali sio sharti la kuto swihi kwa ndoa, na wala uchamungu wa wali sio sharti la kuswihi kwa ndoa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa shida inayokuja ni kwamba ndugu zetu wamefungwa akili, naweza kutumia lugha hiyo. Sehemu nyingi ambazo zina maelekezo kwa wao hawayaoni, hawayaoni kabisa. Wao wanachukua hivi hivi mutlaka, sawa. Na kuna wakati hadithi inaweza ikaja, hadithi hii imeelezea amu, alafu ikaja hadithi nyingine kwambia a, pale palikusudiwa nini khas, kwa maana palikusudiwa nini, kaidi imekuja kutoa mwongozo. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnari. Ana kazi hiyo. Kumbe dalala ndio fi nini? Dalala ndio fi nini? Sio muhdath. Lakini cha ajabu sasa hawa jamaa si wanatafsirije haya maneno ya Mtume? Haya, pamoja na hayo, labda haya maneno magumu tuwapeleke kule katika hadithi inafanyia kaidi hapa. Anasema Bwana Mtume Muhammad, man ahdatha fi amrina hadha ma. Unaona hii ma, hii ni mausul ambayo inakuja kufanyaje? Kubainisha. Sawa. Ma laisa minhu, sawa, kile ambacho sio katika dini yenyewe. Hapa wanajitoa akili, wanajifanya hawaelewi kabisa yani. Na wakati mwingine unaweza ukawatuhumu labda wanajifanya hapana, ni ile akili tayari ishafungwa. Wallahi hawaelewi kweli, mimi nakwambieni, hawana mwangaza kabisa kuelewa hapo, na hawatakuja kuelewa. Tatizo kubwa sana hili eh? Tatizo kubwa sana hili Sheikh. Ukishasikia mwenye kuzusha kilichokuwa hakimo, maanake kuna kuzusha yaliyo. Sasa hizi kaidi hamzioni, hawaoni hayo na hawatakuja kuyaona. Hili ni shida. Kwa hiyo lazima unaposoma, ndugu yangu, jitahidi sana kuacha akili yako huru. Sasa ili kuwatoa watu katika reli, unajua wanachofanya ni nini? Wewe mzee, unajua wanachofanya ni nini? Hapa utaambiwa qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Sasa unatolewa kwenye reli ile ya kiilmu, unapelekwa katika upuuzi sasa. Maana amesema ibn fulani, amesema ibn fulani. Yani wewe sasa utoke katika kujua ile maarifa yenyewe ya ilmu, uanze kuenda katika maneno ya watu, ndio elimu yenyewe. Si akili ndogo hii. Maneno ya watu yanakuwaje ilmu, wakati zipo kanuni za kiilmu za kutafsiria ilmu zipo? Kwa nini usikae hapo katika kanuni hizo ili zikupe ufasaha wa kile ambacho wewe unachokisema? Sasa kukutoa katika reli, anakuhamisha sasa Qala ibnu fulani katika hadithi hii, qala ibnu fulani. Kweli huyo ibnu fulani kasema, lakini turudi hapa, kanuni zinasemaje juu ya haya maneno yalivyokaa? Hataki kwenda huko. Huu ni mtihani mkubwa. Ni sawa sawa leo Sheikh, uwe hapo wewe umeshika pale unapiga mathe pale, 1 jumlisha 13 toa kadha, kadha, unapiga majambo pale, sawa. Afu anakuambia tu hiyo 18, unaambia haya, nipe njia uliopitia mpaka ukatoa hii, maana yake au jibu lake ni 18. Alafu anakuambia kuna haja njia, amesema fulani tu hii ni 18. Wewe unamuelewa huyo mtu? Alafu anakuambia ndio elimu yenyewe hii. Yaani hii kwamba fulani amesema hii ni 18 ndio elimu yenyewe. Si wazimu wa elimu. Ndio watu wako hivyo. Mmoja niliwahi kumuona mmoja katika ndugu zetu mawahabi kakaa kwenye television anaangalia kipindi. Sasa shekhe aliyokuwepo mle katika kipindi kile na yeye ni shekhe wa kiwahabi. Yule shekhe akawa anatoa hisabu, anasema 2 jumlisha 2. Huyu jamaa alokaa anatazama kile kipindi akatoa majibu 4. Alafu sasa yule wa kwenye television akaja kutoa majibu baadaye akasema 17. Huyu sasa aliokaa hapa ambaye anaangalia ile TV ambayo alitoa majibu ya kwamba ni ngapi? Ni 4, akasema astaghfirullah, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilijua ni 4, kumbe ni 17. Alhamdulillah, Sheikh kanifafanulia vizuri kabisa. Angalia akili za hawa watu. Yeye ndio aliyepatia, lakini maadamu kasema shekhe wake yeye na kakosea, na yeye anaona kabisa kwamba huyu shekhe alichokisema si sawa, lakini anaunga mkono lile ndo sawa, ile alopatia yeye sio. Si vituko hivi? Yaani 2 jumlisha 2 ni ngapi? Haya, kazi mnayo. Wewe mzee unanielewa? Kazi mnayo. Yaani huko mbele tunakoenda huko ndo kugumu zaidi, bora hapa tulipo sasa afadhali. Tena yeye mwenyewe ambaye umetoa majibu sahihi, eti unaona umekosea kwa sababu Wallahi ni mtihani sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.